Ebana, movie yetu inaanzia kwa huyo mrembo anaitwa Jina, yuko na rafiki yake hapa. Jina anaonekana na jeraha kubwa sana mwilini mwake, amepigwa na mume wake anaitwa Tony. Sasa rafiki yake anamwambia kwamba mpaka lini utaendelea kuvumilia mateso ya huyo mume wako? Lakini Jina anasema nimefika mwisho asee, sasa hivi hata niona tena, nenda sehemu ya mbali kujificha ambako hata nipata tena maisha yake yote. Upande wa pili tunaonyeshwa huyu jamaa anaitwa Wande akiwa na PA wake au msaidizi wake anaitwa Hapa. Sasa Wande ni mtu wa mademba la. Hapo alipo ametoka hotelini kuenjoy na madem. Hapa hii tabia haipendi kwa sababu anaona bosi wake ni kama anapotea, kwa sababu maisha yake yote ni mademu na pombe. Ana rafiki yake mmoja huyo anaitwa Rari, ndo mtu ambaye anampoteza kinyama Wande. Yaani wanashia mademu, wanakunywa mapombe, wanavuruga vuruga. Sasa hapa anamwambia bosi wake kwamba Wande, siku ukivunja urafiki wako na Rari, maisha yako yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Wande anasema haitokaa itokee. Nani tutapeana naye company? Nani tutashia naye mademu? Nani tutajipa michongo za starehe? Kesho yake hapa bwana akampitia bosi wake hapo aende kazini. Bosi bado yuko na mchumba ndani wanapeana utamu. Sasa mlinzi bwana akaja akamwambia hapa kwamba kuna mwanamke mwingine kwenye geti anahitaji kuingia ndani. Hapa akashangaa kweli kweli. Akamuuliza mlinzi kwamba kwa bosi yuko ndani na mwanamke alafu kuna mwanamke mwingine tena nje anahitaji kuingia ndani. Mlinzi akasema ndio. Hapa bwana akatoka kwenda kumuona huyo mwanamke. Hapa akafika akamuuliza we nani? Mrembo akajitambulisha anaitwa Jina, ni rafiki wa kitambo wa Wande. Hapa akamwambia wewe sio miongoni mwa wanawake wake Wande? Akasema hapana, mimi ni rafiki yake wa tangu utotoni. Basi hapa akamkaribisha ndani, karibu. Huku chumbani tunaonyeshwa Wande yuko na mrembo hapa, wanapeana utamu. Jamaa anamzuka balaa. Mlango ukagongwa, kaambiwa kwamba kuna mgeni wako huku. Jamaa akasema nani tena? Akasema anadai ni rafiki yako wa utotoni anaitwa Jina. Jamaa aliposikia Jina akaganda, akasema Jina. Jamaa akavuta shati akavaa, akamwambia yule mrembo wake kwamba tutafanya siku nyingine. Akatoka nje, akamkuta bwana mrembo Jina. Ni rafiki yake wa kitambo sana, tangu watoto. Akamwambia Jina za siku. Jina akasema safi, basi wakakaa pale. Jamaa akamuuliza uko sawa? Jina akasema niko sawa. Wande, nahitaji msaada wako. Wande akasema kitu gani Jina? Chochote kile usemacho mimi nitafanya kwa ajili yako. Jina akasema nahitaji kazi Wande. Wande akasema kazi kwenye kampuni yangu? Jina akasema hapana, nahitaji kazi ya ndani. Akashangaa. Akasema Jina, wewe una degree, ni msomi. Kwani unataka kazi ya ndani? Jina akasema nahitaji kazi kwa sababu nahitaji privacy. Wande tafadhali, naomba tu nielewe. Jamaa akafikiria, mtoto wa kike akasisitiza, akasema naomba unielewe. Sihitaji kukaa hapa bure bure, so nimeona ni bora nikae hapa huku nikiwa nafanya kazi pia. Basi bwana Wande akasema sawa, kwa vile umeinsist hakuna shida. Kesho yake kumekucha, ni asubuhi na mapema. Jina alikuwa bado kalala hapa, anaamshwa na kelele kibao ndani ya nyumba. Anajiuliza kuna nini tena huko? Anatoka, anakuta wanawake wawili wana fight. Alafu Wande yuko pale anawasikilizia tu. Jina akatoka, wakashangaa, wakasema he, huyu mwanamke tena nani humo? Wande akasimama, akamfuata Jina akamuuliza umeamka salama? Akasema ya, niko salama. Wande akamvuta pembeni Jina, akamwambia wale ni Trisha na Monica, wote ni baby mamazi wangu. Jina alishangaa, akasema baby mamazi wawili? Jamaa akasema ya. Akasema sasa kwa vile wewe ni msaidizi wangu humu ndani, kuanzia leo utakuwa unamalizana nao wewe. Kwa mwezi wanakuwa wanakuja mara tatu mara nne kulingana na matakwa yao. Kwa hiyo kila wakija utakuwa unamalizana nao wewe, na kazi unaianza sasa hivi. Jamaa akaondoka pale. Jina akawaza, akaona sasa wale nitamalizana nao vipi? Akajikaza kuwafuata. Wakasema ehe, wewe nani? Akasema mimi ni dada yake Wande. Wakasema oh, I say wifi. Tena afadhali tumekuona I say. Kila mmoja akajitambulisha pale, kila mmoja akatoa picha ya mtoto wake, yani wanafujo hatari. Baadaye Wande yuko hapa anaenda zake kazini, akakutana na Jina hapa. Kamuuliza he, vipi umemaliza nao? Akasema ya, wameshaondoka. I say two baby mamas. Jamaa akasema ya. Jina akacheka kweli kweli. Ila we jamaa ni kiboko I say. Basi bwana, baadaye Jina alikuwa amekwenda zake sokoni kununua vitu vya ndani. Sasa akiwa hapa mlango kagongwa, akaenda kufungua, ni yule rafiki yake Wande Rari. Sasa Rari bwana alipomuona tu mrembo akasema da, I say kumbe humu ndani kuna chombo hivi. Akamwambia taja bei yako mrembo, niko tayari kukupa pesa yoyote ile, huku akiwa anamsogelea kinyama mrembo. Sasa wakiwa pale, Wande akawa ameingia humu ndani. Ndo ikawa pona pona yake Jina. Jina bwana akawa ameondoka pale kwenda zake jikoni. Jamaa akamwambia I say, kumbe humu ndani una mrembo hivi. Wande akasema sikiza nikwambie, cheza na wanawake wangu wote, lakini yule mwanamke muache kama alivyo. Mshikaji akasema kwa nini? Wakati tunashiaga mademu kila siku, huyu ni nani? Wande akamwambia Rari, Fanya nilivyokuambia, endapo utakiuka hiyo madhara makubwa atakupata. Jamaa akasema, mshikaji wangu tusifike huko. Baadaye Wande huko hapa anaongea na simu ya kazini, kuna kitu kama hakipo sawa. Jina akawa amemletea hapa nguo za kuvaa kwenda kazini. Kamkuta Wande kama hayupo sawa. Jina akamuuliza vipi? Wande bwana akamuelezea kuna kitu hakipo sawa ofisini. Jina akamwambia kwamba sikiza nikwambie, hebu vuta kwanza hewa ndani kisha toa nje, na ujiamini kwenye maamuzi yoyote ambayo unayafanya, kwa sababu nakuamini wewe ni mtu smart na una akili sana. Akampa pale ushauri mzito kweli kweli. Wande akasema, Jina, hivi kwa nini usingenikubalia kipindi kile nimekuomba nikuoe? Jina akacheka kweli kweli, akasema ulikuwa na miaka 8 wewe. Jamaa akasema ya, sasa hivi tungekuwa tunasherehekea miaka yetu 25 kwenye ndoa. Yaani mshikaji bwana alimuomba amuoe mtoto wa kike akiwa na umri wa miaka 8. Sasa anamwambia kwamba kwa nini usingekubali nikuoe? Kwa sababu jamaa anaona mwanamke sahihi ni Jina katika maisha yake. Basi Jina ni kucheka na kufurahi tu pale. Wanda akasema ila wewe Jina, ipo tu siku nitakukula. Jina akasema labda kwenye ndoto. Baadaye wakati wa usiku hako hapa anapata chakula, baada ya msosi wakakaa hapa kuangalia movie. Sasa Wande haangalii movie, anamwangalia tu mtoto wa kike. Wande akamwambia Jina, ile tu usiku nitakuwa na wewe. Jina akasema itawezekana kweli? Vipi kuhusu wanawake wako wote ulionao? Kesho yake PA wa jamaa hapa akawa amempitia jamaa, kuna safari ya ghafla imetokea kikazi. Sasa jamaa akamuaga pale mchumba kisha wakaondoka pale. Wakiwa njiani, Wande akapigiwa simu na rafiki yake Rali, kaulizwa vipo kwa nyumbani? Jamaa akasema sipo nyumbani, nimesafiri, nitakaporudi nitakujuza. Jamaa akasema poa. Akapigiwa simu na watu kutoka airport, kaambiwa kwamba ndege ambayo alipaswa kuondoka nayo tayari imeshaondoka, kwa hivyo jamaa amechelewa. Jamaa alilalamika kwelikweli, lakini hakukuwa na namna. Kamwambia msaidizi wake kwamba afanye utaratibu apate ndege nyingine. Jamaa wakawa wamerudi nyumbani. Sasa huku nyumbani, Rari baada ya kujua Wande kaondoka, akawa amekuja hapa, kaingia moja kwa moja chumbani kwa mrembo, kamkuta mrembo yuko hapa, kamwambia leo nataka unipe kitu ambacho nampaga rafiki yangu. Jina katika kuleta namna gani vipi, jamaa akamshika akamtupa kitandani, kamwambia leo lazima unipe. Sasa wakiwa pale katika propushani, jamaa anataka kula mzigo, Wande na hapa wakawa wamefika hapa nyumbani. Sasa wakiwa hapo akasikia mtu anapiga kelele chumbani kwa Jina, wakakimbia kweli kweli kwenda kuangalia ni kitu gani. Wakakuta bwana jamaa yuko hapa anataka kubaka isee. Walimtembezea kichapo cha hatari. Wakamuitia mapolisi, jamaa akakamatwa kwenda kunyea ndoo. Tunaonyeshwa Wande yuko hapa, jamaa akiwa na huzuni na mawazo balaa. Rafiki yake ambaye alimwamini alikuwa anataka kufanya kitendo cha kinyama kwa Jina. Baadaye Jina yuko hapa jikoni, Wande akawa amekuja hapa akamwambia Jina, inabidi ujiandae twende hospitali. Jina akamwambia hapana Wande, niko sawa. Jamaa anaongea kwa akiwa na huzuni kwelikweli. Jamaa akawa ameondoka pale. Jina akaona jamaa hayuko sawa kabisa. Baadaye Jina akamfuata jamaa, akamwambia vipi, mbona huko sawa? Jamaa akasema najihisi aibu, najisikia aibu. Rafiki yangu ametaka kukubaka wewe. Unadhani mimi najisikiaje? Jina akasema sikiza nikwambie, yule ni yeye na wewe ni wewe. Wewe hauna moyo wa vile, hauwezi ukabaka mtu wewe. Huwezi ukamtiti mwanamke yeyote vibaya. Mimi nakujua tangu utotoni, huna moyo wa kinyama vile. Kwa hivyo watu usijihisi unyonge, usijihisi vibaya. Mimi nakuamini sana wewe. Basi wakakumbatiana pale na kwa mara ya kwanza wakakisi, japo sio deep kiss. Baadaye tunakuja kuonyeshwa ameshafika kitandani. Jamaa yuko hapa bado anaonekana haipo sawa kabisa. Jina akamwambia inabidi uende kitandani kwako ukalale, kwa sababu ukikaa hapo ukalala hapa chochote kinaweza kikatokea. Jamaa akasema nataka nikuone unavyosinzia, labda moyo wangu utatulia. Kumekucha asubuhi, jamaa akashamka mapema, kaandaa breakfast kwa ajili ya mrembo. Jina anaamka anashangaa mchizi anaweka breakfast mezani. Jina akasema hapana, kwatakiwa kufanya hivi, hii ni kazi yangu mimi. Jamaa akasema hapana, nimefanya hii kwa ajili yako. Basi Jina hakuwa na namna, ikabidi aipige breakfast. Usiku jamaa yuko hapa na mrembo, jamaa anamsimulia mrembo kuhusu maisha ya wazazi wake. Jamaa anasema mimi nimekuwa nikiona mama yangu akimchiti baba yangu wazi kabisa, kila mmoja akiona. Baba yangu alikuwa akikaa mpaka saa 9 za usiku akimsubiria mama akirudi nyumbani. Sometime baba analala getini akimsubiria mama, yuko huko na wanaume wengine anaenjoy nao. Mpaka baba na mama yangu wanaondoka duniani, hayo ndo alikuwa maisha yao. Kitu ambacho niliapa sitokaa nije nioe kamwe, kwa sababu wanawake wote niliona kama ni sawa tu. Hakuna mapenzi ya dhati, mapenzi ni upumbavu, mapenzi ni upuuzi. Jina akamwambia Wande, nyamaza, hapana, usiseme hivyo kabisa. Mapenzi ya dhati yapo. Hao walikuwa ni wazazi wako, wewe ni wewe. Huyu alikuwa ni mama yako, lakini kuna wanawake wengine pia ambao wako tofauti kabisa na mama yako. Wande akasema nadhani sasa mimi naishachelewa, sidhani kama anaweza kupata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati. Kabla hajamaliza kuongea, Jina akampiga bonge moja la deep kiss.
Kumuonesha kwamba mbele yake yupo mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kwake. Kisha Jina akajivuta pembeni. Jamaa akaona wewe usinitanie, akainuka akamvaa mtoto kumpiga mambo. Jina akazima taa. Kumekucha asubuhi, Jina akampigia rafiki yake simu kumpa ubuyu kwamba kwa mara ya kwanza wamefanya mapenzi na Wande. Akapewa taarifa kwamba mume wake Ton anamtafuta balaa na muda wowote ule anaweza kutua hapa nyumbani. Aisee, Jina aliogopa kinoma. Huku nje tunaonyeshwa jamaa Tony kashafika tayari nyumbani kwa Wande, anamtafuta mkewe. Muda si mrefu Jina na Wande alikuwa hapa, mlinzi bwana akiingia ndani akamwambia, madam, kuna mgeni wako anataka kukuona. Kipindi anajiuliza ni nani huyo, Tony akazama ndani. Aisee, Jina alishtuka kweli kweli kumuona Tony. Tony akajitambulisha kwa Wande, akamwambia mimi naitwa Tony, ni mume wake Jina. Aisee, Wande alishtuka kweli kweli, akamwambia kwamba nakuhitaji hotelini kesho Jina, saa 6 kamili mchana. Usipokuja nadhani unajua nini kitatokea. Kisha jamaa akaondoka mle ndani. Aisee, Wande alichukia. Alikuwa hajui chochote kwamba Jina kumbe ni mtu aisee, na Jina alikuwa hajamwambiaga chochote Wande. Jina akajaribu kujitetea kwa Wande lakini wapi. Akasema yule mwanaume ni katili, amenipiga na kunitesa kwa kipindi kirefu, na mimi nimekuja hapa kwako kumkimbia kwa sababu ya mateso yake. Jina akamwambia Wande, hukujiuliza kwa nini baada ya kutaka kufanya mapenzi nikazima taa? Kwa sababu nilikuwa naficha kovu la huyo mwanaume. Akamuonesha kovu aisee. Wande alishtuka. Kovu ni kubwa balaa ambalo mwanamke analo mwilini mwake aisee, kwa sababu ya kipigo cha yule jamaa. Jina akasema mimi yule jamaa nishaachana naye, ila hataki kusaini makaratasi ya divorce. Mahari yake yote nishamrudishia, ila bado amening'ang'ania. Aisee, Wande alimhurumia sana Jina. Jina akasema kwamba sikukwambia kwa sababu ni pati mbaya sana katika maisha yangu ambayo nilitaka nijaribu kuiweka kama siri, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Naomba unisamehe sana aisee. Sasa kesho yake ile saa 6 kamili ambayo Tony alimwambia Jina kwamba akutane hotelini, Wande akamchukua hapo akaenda huko hotelini. Wakafika wakamkuta hapa mwambo alimpiga vibaya. Jamaa na hasira kweli kweli. Wande akamwambia wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Unawezaje kumtesa mwanamke kiasi kile alafu ni mke wako kabisa? Jamaa akasema kwamba yule ni mali yangu mimi. Baba yake alikula pesa yangu na hakunilipa. Nikaamua nimuoe mtoto wake, kwa hiyo yule ni mali yangu. Naweza kumfanyia lolote chochote nitakacho mimi. Wande akamuuliza jamaa kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho ulimkopesha babake Jina ambacho kikafanya wewe umuoe Jina. Jamaa akasema milioni 10 naira. Kwa sasa imeshazaa imeshakuwa hela nyingi sana. Jamaa akasema mimi nitakupa milioni 20. Naomba usaini karatasi za taraka na ukae mbali na Jina. Jamaa akasema milioni 20 hapana, tufanye milioni 30. Mchizi akasema hakuna shida, nitakupa hiyo pesa na ukae mbali na Jina. Wande aliporudi nyumbani akamkuta Jina yuko na mabegi yake hapa, anataka kuondoka hapa kwa Wande kwa sababu anaona kama kamkwaza sana Wande. Akamwambia Wande, naomba unisamehe sana kwa yote aliyotokea, lakini siwezi kuendelea kukaa hapa kwa sababu naona nimekukosea sana. Wande akasema lakini sijakufukuza mimi. Jina akasema hauna haja ya kunifukuza, kwa nilichokufanyia tu naona kabisa sistahili kukaa hapa. Wande akasema hakuna shida, kama hayo ndo maamuzi yako mimi siwezi kupinga. Basi mrembo bwana akawa ameondoka pale nyumbani kwa Wande. Zikapita kama miezi miwili, aisee, Wande uvumilivu kamshinda, kamisi kweli kweli Jina. Jamaa bwana ikabidi aibuke anapoishi Jina. Kafika akamwambia Jina, aisee, siwezi kuishi bila wewe, nimekumisi sana, naomba nikubalie tuondoke wote. Jina akasema Wande, mimi siwezi kuondoka kwenda kuishi na wewe kwa sababu wewe ulisema hauwezi kuoa. Sasa mimi ndoto yangu ni kuolewa na kutengeneza familia. Kabla hata Jina hajamaliza kuongea, jamaa akapiga goti akatoa pete akasema will you marry me? Yaani jamaa bwana kaja mazima kwa mtoto wa kike. Yuko tayari kumuoa na kumfanyia kila kitu kuwa mama watoto wake. Vile viapo vya jamaa mara aoi mara sijui nini kavitupilia mbali. Anamtaka mtoto wa kike katika maisha yake. Basi bwana Jina hakuamini, akakubali kuvishwa pete na jamaa, wakakumbatiana pale, na hapo nakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa A Prayer's Heart.